Ardhini walikozoea kutembea, hivi sasa wamelazimika kusafiri kwa kutumia boti hili. Sasa haya ndiyo maisha yao ya sasa. Kijiji cha Nyadorera eneo la Alego Usonga kikisombwa na maji, maisha yao hivi sasa yamesalia kuathirika mno. Mitaa na hata maeneo ya kazi kwa sasa hayapitiki. Zaidi ya familia 400 zimesalia kuathirika baada ya mto Nzoia kuvunja kingo zake. Tayari wakazi wamelazimika kutafuta eneo mbadala watakakoishi, japo hawajapokea msaada wa aina yoyote kwa sasa.
Palipofika saa 9 za usiku, nilistukia jirani yangu ananibisha. Angeline, Angeline, umelala? Nasema ndio. Unakufa. Nikamuuliza nakufa na nini? Ati kanyaga nje uone. Kweli nilipokanyaga nje nilikanyaga kwa maji. Nikamuuliza kumekuaje, akaniambia ni vile umeona ndimekuwa. Nikaanza kutoa vitu, nimetoa vitu kuanzia saa 9 za usiku.
Mali ya pesa thamani isiyojulikana pia ilisalia kusombwa na maji, huku chifu wa eneo hili Sylvester Mwok akisema kwamba familia zimeshauriwa kuondoka hapa.
We are now pleading with the well-wishers if they can come and counter or assist us on the challenges we are currently facing.
Ukiona watoto wadogo na wajane, hii ndio kenye wanapitia. So ingekuwa ni poa tu sana kama wanaweza wasaidia.
Mpaka saa hii tunaomba serikali tusaidie, hata itujengee ukingo bora ambayo inaweza ikatusaidia sisi watu wa Usonga.
Mafuriko haya yanasemekana kuchangiwa na mvua mkubwa inayoshuhudiwa eneo la mlima Elgon, huku maji yakisemekana kuelekea hadi ziwa Victoria. Kwingineko katika eneo la Shibale mjini Mumias, kaunti ya Kakamega, mvua ya gharika kwa siku tatu mfululizo sasa imewacha zaidi ya familia 60 hivi wakisalia bila makao,
Anza kuja, ilikuja usiku. Leo ni siku ya tatu ikikuja. Imekuja kwa wingi mpaka tumeshangaa. Imeangusha manyumba zetu. Mkiona mazingira yetu pia si mzuri. Imetuletea magonjwa. Tuko na watoto wa chini ya miaka 5 wameathiriwa, wanatembea katika hiyo maji, wanaweza kupelekwa hata wakati wowote na hiyo maji.
Ni hasara miaka mingi tumepata. Hii maji huwa inakuja ikienda, lakini mara hii ilikuja sana.
huku nyumba zikisombwa na maji, mimea na mifugo pia hawakusazwa. Wakazi hapa pia wanahofia huenda kuwepo kwa mkurupuko wa magonjwa pia.
Saa hii iko corona, wanatuambia tuende kwa shule, tunaenda kukutana na watu, hatujui kama wako na corona ama wako na corona. We have a big problem and a big challenge.
Hata ukituangalia pamoja na watoto wetu, hatuna mavazi pia ya kuvaa, imeenda na manguo zetu zimeenda na umbu zimetuvamia kwa wingi.
Idara ya hali ya anga imetangaza kuwepo kwa mvua mkubwa katika siku za hivi karibuni na wengi wanasemekana kuathirika zaidi. Shukri Wachu, K24, saa 1.